Gizani, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Sasa kafara yangu ya leo ni wewe.
Ai mama gizani eh, gizani mama eh, gizani yo. Gizani eh, gizani mama eh, gizani yo.
Ah, madam, mimi naona maisha nyumbani pale yamenishinda. Inaonekana wazi kabisa Faza hanitaki. Sasa nisiwe sababu ya kuvunja mahusiano yenu. Mimi naona bora hata niondoke.
Hapana Zungu, useme hivyo. Alafu kumbuka, wewe unatafuta elimu. Kwenye kutafuta elimu kuna mengi yatatokea mwanangu. Inabidi uwe unavumilia. Sawa. Wewe usijali, mimi babako nitaongea naye. Na pale umenifuata mimi au kumfuata yeye.
Hapana madam, kwa kitu alichonifanyia siwezi kuvumilia. Amenikuta na ndoo maji naenda kuoga, yeye akaivuta mpaka akaniumiza mkononi. Namuuliza Faza vipi? Aambia niache nikakoge mimi. Nikamwambia lakini mimi umenikuta naenda kuoga. Akanikamata akanikaba shingoni. Sasa kwa maisha ya madam, ni bora bendera langu pepe kwenye maisha yangu ya mwanzo. Naenda kwa baba kulima bange.
Acha upumbavu wewe. Unataka ukafanyaje? Na huyo baba yako kama ataendelea biashara kuuza bange, atarudi tena gerezani. Yaani tutamfunga. Sijui umenielewa? Shika hii pesa. Nenda kanyoe hizo nywele. Jioni uniform zinakuja. Nimeagiza kutoka mjini. Kanyoe hizo nywele, kesho unaingia rasmi darasani. Sawa eh?
Sawa.
Hayo mambo mengine achana nayo, mimi nitaongea naye.
Ah, ndugu yangu najua unajiuliza kwa nini nimekuja kipindi hichi na sio kipindi cha kampeni. Ni kweli. Ah, bwana ndugu yangu, mimi sasa hivi na shida. Na shida, mapenzi yananisumbua mno.
Lakini mwenyekiti, inapaswa ujue mimi huu uganga naufanya kwa siri. Kwa nini umekuja huku?
Ah, najua. Na ndio maana nimekufuata huku kinyamsisi, yani kimya kimya. Na ndio maana nimevaa miwani meusi leo, wananchi wasinione kwamba bwana anaenda kwa mtaalamu kiongozi wetu. Si unajua sisi mifano.
Sasa nilikwambia usio unakuja huku, nenda kwa Anu Baba. Mimi nafanya tu uganga kwa sababu ni karama ya ukoo wangu.
Ah, kwa Anu Baba nilishamkataa. Anu Baba nilishamkataa, kasha nipuna sana pesa zangu kipindi cha kampeni. Simtaki kumsikia huyo mtu. Na ndio maana nimekuja kwako. Ulishanisaidia kipindi cha kampeni, nataka unisaidie tena kwenye mapenzi. Kuna kibonge changu nataka arudi. Nataka niendeleze.
Sawa, kwa sababu wanasema maji ukiyavulia nguo ni lazima uyaoge. Unataka tuanzie wapi?
Ah, mimi hakuna kitu kingine ambacho nachokitaka. Mimi nachokitaka MC na kibonge wakatane, wagombane bara.
Hilo limeisha. Mchepuko huyo, mchepuko kapata bwana.
Hiyo nyimbo mbona kama inanihusu? Mchepuko kapata bwana.
Alafu jambo lingine mwenyekiti, ndio nataka nikupe siri. Hiki kijiji nakiona kama kinaingia gizani. Jitahidi sana kufika mwezi wa 7 uniletee jogoo kiziwi na mwenye rangi ya bahari kwa ajili ya kafara.
Sawa. Kipindi cha kampeni lazima nirudi tena, wewe kwangu.
Mchepuko huyo, mchepuko kapata bwana, mchepuko huyo, mchepuko kapata bwana.
Oh, Madam Maina. How are you?
I'm fine.
Naona kumekucha. Naona unashangaa sana mtoto. Ah, baada ya kuona umenikubali na sasa tuko katika mahusiano, nikaona si vibaya nikushirikishe katika hili jambo hapa la familia yangu. Hii ni moja ya familia yangu. Huyu ni mtoto wangu na wa kipekee.
Ninayempenda, ninayemthamini, ndio jicho langu, anaitwa Shadia. Shadia. Salimie mama.
Shikamoo mama.
Marahaba. Ujambo mtoto mzuri?
Jambo.
Na huyu alikuwa anaishi Bagamoyo kwa mamangu mzazi. Kwa hiyo nimeona si mbaya aje tu, kwa sababu naye mwenzangu tutasaidiana na hili jukumu. Amekuja jana, kwa hiyo na hata shule atasomea hapa hapa. Basi nikutakie kazi njema. Mimi niko ofisini. Madam, vipi? Mbona bado umesimama hapo?
What happened to you?
Anakuuliza. Madam, haujapenda kukutambulisha mwanangu? Na labda nikwambie tu, huyu mtoto sijazaa nje ya ndoa. Nimezaa na mke wangu, nimemuoa. Na ndo tumejaliwa kupata aka kabinti hapa. Na kama hujapenda, maana penzi lenyewe la mangamngamu, nitamrudisha. Nitamrudisha huko kwa Bagamoyo kwa mama yangu, atakaa imradi tu enjoy na penzi letu.
Hapana mkuu. Sikuwahi kujua kama una mtoto mkubwa kama huyo. Hongera, umekuza.
Asante. Basi mimi niko ofisini.
Kaka, naomba nisamehe sana. Najua nimeizalilisha familia yetu. Kiukweli mimi ni mjamzito, lakini sikufanya kwa ridhaa yangu. Chumvi alinibaka kwa kuniwekea dawa ya usingizi katika juisi, na hata ile siku nilikuwa ndani kwake.
Ukweli ni umekosea sana. Ila wahenga wanasemaga dawa ya moto ni moto. Huu moto aliouwasha, huu moto aliouwasha hautozimika kwa maji wala kwa garifaya. Sasa mimi nitajua nini nafanya.
Madam Maina, Madam Maina. Samahani mara moja, naomba usimame. Samahani madam kama nitakuwa nimepoteza muda wako. Ila kuna kitu nilikuwa nahitaji kukwambia.
Bila samahani.
Mimi sipendi kuona mahusiano yako yanapotea na kuangamia. Japo hapa kijijini wananiona mimi ni mbea, mnafiki, lakini mimi sio mbea kama wanavyofikiria. Mimi huwa natoa taarifa pindi ninaposhuhudia jambo kwa macho yangu. Jana nimemshuhudia Chumvinyingi kwa macho yangu mawili akiwa na Tunu. Na katika maongezi yao inasemekana kwamba Tunu ana mimba ya Chumvinyingi. Chumvinyingi alimbaka Tunu.
Faruk, hivi kuna unachokiongea una uhakika nacho?
Uhakika nao, maana niliwachukua video, ukitaka naweza nikakuonyesha.
Hapana. Tusifikie huko. Mimi nakuamini na haujawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Nashukuru, asante kwa taarifa.
Basi sawa, ngoja mimi nikatrendishe, naenda kuiposti sasa hivi.
Basho, I love you baby. The baby in the sun.
Ah, wewe mtoto wewe. Jamani.
Baba, aimbwi hivyo.
Aimbwi hivyo eh?
Lakini samahani, nataka nikwambie kitu kimoja.
Mwanangu, hii nyimbo mimi nilikuwa naimba mistari yote kipindi nipo na marehemu mama yako.
Kabla sijazaliwa, kipindi cha zamani lakini. Sawa, bila samani. Unataka kuniambia nini?
Eti hii nyumba yote unaishi peke yako?
Ah, ndiyo mwanangu, nakaa peke yangu. Na nakaa kiupweke, ila niko mbioni. Nipo katika mambo ya siri sana. Katika mitego yangu nimetegesha. Haichukui muda, utamwona mama yako hapa anakanga kanga dagaa nini, vitunguu vitunguu nini, nyanya chungu, bamia bamia kwa mbali, na huku kuna visamaki vile vinaitwa papa vile vinapatikana sana, papa nguru nini. Kwa hiyo utajilambalamba vimchuzi vimchuzi vya nazi huku si pwani.
Shika begi lako. Nimekuvumilia, nimekuchoka, nimevumilia vitu vingi Chumvi, lakini hili limefika kikomo, siwezi tena kuvumilia upumbavu huu. Umekosa nini Chumvi?
Lakini Maina una
Lakini nini? Sitaki kusikiliza. Naomba niache niongee, sitaki kusikiliza. Naomba uondoke. Nina mambo mengi ya kufanya kichwa changu, nikiongeza na haya nitapasuka. Naomba uende.
Walimwengu wabaya Maina. Walimwengu wanavunja mapenzi yetu Maina. Mimi nakupenda bibi. Usiniache mchana kweupe jamani, jua kali aibu na mbegi huu jamani, nakuaje?
Hapana baba, naomba uende Chumvi. Unambaka msichana na unampa mimba juu. Una akili timamu wewe?
Uongo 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 uongo. Uongo, mbona niogopea mimi? Maina, mbona niogopea kiau?
Una lolote mnafiki mkubwa wewe. Wewe ni muongo. Tena ni muongo. Umebaka ukiwa na akili zako timamu wala hujasingiziwa. Kwa nini usingiziwe wewe? Na usichokijua kuna hadi ushahidi. Watu ni wamerekodi.
Ushahidi? Nani karekodi? Jamani watu wanafiki jamani humu jamani, mtu anacheka naye kumbe mnafiki. Nani karekodi? Nani alikuwa anatuona? Najiuliza nani alikuwa anatuona kwa sababu jambo lilikuwa la asili na jambo mtu alikuwa usiku usiku jioni. Mtu anakuonaje mpaka anarekodi? Mambo ya siku hizi mtandao umekaa wazi huyu jamani, kila mtu ukifanya jambo lolote lile baya unakuta lile kama mtandao, nani kanirekodi?
Ah, kumbe ni kweli.
Sasa baba, mimi nataka nikuchagulie mwanamke mwingine.
Unataka uchagulie mama mwingine? Ah, yupi?
Mzuri huyo.
Ndio yupi?
Mpole.
Sawa mwanangu, yupi huyo?
Yule pale tulokutana naye shule leo.
E, I, O, U, A, E. Jamani, kweli mtoto wa nyoka ni wa nyoka tu, aweze akazaliwa chura. Nimeamini. Umegusa mtima wangu, umegusa mifupa, yani umegonga mifupa mwanangu. Ah! Nimekuza na nimezaa na nimelea, haki ya Mungu. Kweli wewe upo timamu, wewe mtoto wa mwalimu mkuu, una akili wewe. Sasa kabla hujapoa, nataka nikupoze na kitu kimoja kinaitwa Big Bomb. Unajua Big Bomb? Ile yenye pipi na lamba lamba, afu ndani na Big G. Zawadi yako kwa upande wa leo. Ai.
Mimi nina akili zangu timamu, mimi nina elimu yangu. Nilitumia wewe tu kama ziada, lakini sijalifuata hilo hapa. Naomba uende. Nitakuja kujizalilisha bure. Serikali tuliona sina akili. Naomba uende baba. Siwezi kuwa na mtu mpumbavu kiasi hicho.
Bana, sikiza nikwambie kitu Maina, acha mambo yako, utani wako bwana. Maina, turudi ndani bwana, vitu vingine vinaisha Maina bwana.
Wewe nitakupiga makofi sawa? Naomba nenda.
Ah, hii umenuia ye. Utanipiga makofi, utanipiga makofi. Nakutuliza mbata moja mpaka nakuzimisha kwenye mlango wako. He. Hii nimeachika hii. Aibu. Narudi kwa mdogo wangu Kibisa the Sad. Mtoto wa town. Utasikia moja anasema ainesi wala idagidagi. Utasikia oh my god. Yaani leo nitakomba huko utaenda kuchekwa mie. Na vulijua jitoja lina akili utasikia tu oh, kaachika kaachika. Maina. Najua una hasira. Hasira yako ikisha niko nyumbani. Ila najua utanikumbuka kama baba wa taifa. Kwa misagamuo? Ah, mi fundi kutafuta hela shida, lakini kusagamua tu. Unajuaga bwe cha mtema kuni.
Imeniuma sana pale niliposikia dada yako ametoroka nyumbani kwenu. Na kinachoniuma zaidi kugundua kuwa Chumvi amembaka dada yako na kumpa ujauzito. Nimeumia sana. Sijafikiria kabisa kusikia upumbavu kama huu. Alafu mi Chumvi nilimchukua ni mapenzi tu, nikamleta nyumbani kwangu, lakini mpaka ninavyokuambia nimemfukuza, sitaki hata kumuona.
Na nakumbuka kuna siku.
Basi Steno, huyu ndio mpenzi wangu ambaye amekuja hapa kama mwalimu. Na usiseme kwamba nimempata pata vipi, hapana. Tukaona flag mwenyewe akasema mbona kama vile labda Live Vivan Boy. Mimi nikajaribu kumuita na nini, nikajaribu kumwambia nakupenda. Kiukweli mwenyewe ameridhika kuwa na mimi. Hivi ninavyokuambia wewe, huyu ni shemeji yako, anaitwa Madam Maina.
Anaitwa Madam Maina. Okay. Madam Maina, karibu sana kwenye kijiji chetu bwana. Karibu sana sana sana, jisikie uhuru, jisikie upo nyumbani kabisa.
Haya, asante na mimi nashukuru kwa ukarimu wenu na nipo sana hapa na nitaendelea kuwepo. Kwa hiyo naomba tu muendelee kwa pamoja na mimi, na kama kuna jambo lolote nitakuwa nimekosea, inabidi mnirekebishe.
Okay. Nitie neno kidogo kwa kusema amefanana na Rayvanny kwa kitambiko baba.
Si Rayvanny babake. Rayvanny mzee. Sasa huyu bwana anaitwa Steno, ni rafiki yangu hapa jaribu mpakani. Mwenzangu kidogo kapata bahati na kile blali hapo mbele hapo stand hapo. Ukifika tukuza kwa Steno jaribu, unapata pale masuala sio ya kuchajisha simu nini makava makava na nini vitu vingine. Ushaelewa eh? Hapo jaribu. Mwenzangu kapata bahati kidogo. Mimi ndo mtu wa kupuyanga tu, kazi yangu kulima ufuta.
Sawa, haina shida sana. Ni vizuri sana. Unajua kijana kama wewe kuwa na biashara kama hiyo na sehemu kama hizi, yani ni jambo kubwa sana. Ni wachache sana wenye akili kama hiyo. Wengi washazoea kula.
Wewe subiri rudia kauli. Wewe wachache wana akili kama hiyo. Kwa hiyo ana akili, mimi sina akili au?
Sina maana hiyo. Kwani wewe si mkulima? Wewe mkulima, wewe ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nampa hongera yake.
Umesema wachache sana wenye akili kama hizo. Angalizo. Huyu shemeji yako angalizo. Sifa zishaanza. Mimi nadhani nimeshakutambulisha vizuri. Tu basi tunaelekea hivi kidogo.
Sawa mkulima.
Sawa shemeji, Mungu akipenda.
Basi inatosha bwana.
Sasa kama yule rafiki yako amewezaje kumbaka dada yako? Dada yako si dadake? Au mlikuwa mnanizunguka? Steno, kamwambie Chumvi namchukia. Sitaki kumwona katika maisha yangu.
Wasikie boy. Nilikuwa nakutafuta kinoma mwanangu. Ulikuwa unanichukuliaje mimi?
Wewe vipi bwana wewe? Wewe rafiki yako mie.
Unanichukuliaje mimi wewe? Hivi kama ungekuwa unajua mimi rafiki yako ungemtia dadangu mimba?
Dada yako gani nimemtia mimba jamani? Jamani jamani, kijiji kina watu wa Mbeya hiki wanafiki. Mimi tangu lini dada yako nimpe mimba? Kati dada yako mimi dada yangu.
Oa Chumvi. Nakujua uchakalamu wako. Nakujua vizuri sana ila trip hii umeyakanyaga.
Wewe mbona sikuelewi wewe? Mimi dada yako sijampa ujauzito bwana. Mimi nimempa lini? Nimempa lini ujauzito?
Oya sikia. Option ziko mbili. Umuoe dada yangu au nikufanye kitu kibaya.
Nimuoe?
Unasemaje? Unachukuliaje mwanangu? Wewe sikia nikwambia kitu kimoja Chumvi. Hii sura tu mwanangu hii.
Ndio.
Hii sura tu ya mkubwa lakini na roho mbaya. Oya, na roho ngumu mwanangu.
Unaonekana eh.
Unachukuliaje mwanangu? Utaoa uoe?
Naoa, naoa. Mimi najua yu naoa leo leo tu ile eh.
Sikia. Nakupa siku 3.
Ndio.
Siku ngapi?
Siku 2.
3 days. Siku 3. Oya, chizi, si ndio?
Siku 2, siku 3, siku 3 eh.
Oya mwanangu. Oya, mimi sio yule mwanangu. Nishakuwa na roho mbaya hapa.
Nakuona, nakuona.
Nitakupiga mbusi wa tumbo ujue. Nitakupiga biso tumbo na kutoka Kilomelo mwanangu. Oya, cheza na Maina. Cheza na ule mkeo Chagama, sio dadangu mimi. Na mwaka huu usipomwoa dadangu, I swear nitakuoa mimi.
Wewe mjinga nini wewe? Mimi naweza nikaolewa na mtu kama wewe? Hi? Naweza kuolewa na mtu kama yeye? Yaani maana yake kama mtu mwingine anataka kunioa. Hapo nitajikanyaga mimi, nakwambia dunia imebadilika, ukijikanyaga watu wanatumia fursa hiyo hiyo. Ukijifanya tu wewe umechanganyikiwa, watu wanaona wamechanganyikiwa muda mrefu tu. Utashangaa tu, mimi nakugia shilingi 70,000 vipi bwana chumvi? Ah bwana mimi nina shida nayo. Mwisho wa siku mambo haya ukauponza. Jinga unang'ang'ania ndoa. Mtu analazimisha kuolewa. Oya hey. Ah ah. Nilikuwa nakuachia tu nafikiri mimi wewe angejaa kwenye 18 ningemtia mbomba huo bonge ya mgumi yani. 447 unaitwa huo. Ngatoka mjipu hapa mjipu hapa. Sema kanikanda. Na mimi mdomo mwingi kuliko nguvu. Ndo haya mambo ya kijinga. Mnapigwa na wanafunzi mwenzangu. Si nimesoma naye mimi yule. Ananipigaje sasa?
Eti bila tochi GIZANI hauwezi pita, sana maji ya bahari kwa ugoko hauwezi pima. Jua kesho yako ipo GIZANI, ndo maana huioni.
Ndo maana tokifosi haiwezekani, Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke gizani, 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 gizani. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, mtu anakufuru. Kwa nini liletwa chini ya jua? Asa mbona nimeletwa gizani?